Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, si unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Acha kabisa, huo ni uongo.
Mimi nitakuja nihakikishe.
Mm.
Akaniambia fresh, wewe uje Jumapili utaona. Nikaenda kweli kabisa nikahakikisha
Mm.
Mama ameingia.
mama ameingia kanisani.
Mm.
Sema kweli, na watu walivyokuwa wanamjua kwamba ni Muislamu kabisa.
Eh.
Naelewa vizuri kwamba sio ameanzaje? Umeona?
Mm.
Unajua sisi Wakristo ambao tunakuwa na desturi kwamba akija kama Muislamu, unaelewa vizuri, inakuwa kama ni kitu kingine tofauti.
Mm. Ya kitu kipya ya.
Unaelewa vizuri? Umeona? Kwa lazima yule mtu kwanza apewe neno, apokelewe tofauti, umeona?
Kuna namna anapokelewa tofauti ya. Mm.
Kwa hiyo akajieleza pale, nipo pale mpaka machozi yanataka kunitoka. Kwa akawa anaingilia ingilia huko baadaye sijui alianzaje.
Mm.
Sasa hivi ni mtu ambaye ana dini.
Ana dini.
Amekaa nyumbani.
Kuna namna aliona mafaili yamekuwa mengi.
Ameamua sasa.
Amekaa nyumbani.
Ila baba ndo bado amesita.
Mzee Nunda hatoki.
Acha kabisa.
Atoe msikiti. Sawa. Hapo sasa unaweza ukatofautisha sasa, ukatupa sababu ya wewe kutoka kwenye au kuachana na imani kabisa ya Kiislamu.
Mm.
Kwa sababu kuna hilo ulikuwa unaenda trip kote ulikuwa unafanyia haki.
Mm.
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 Huku Ijumaa, huku Jumapili.
Mm.
Mm.
Tena zilikuwa ni siku ambazo zimeachana.
Mm.
Sawa. Sababu gani ambayo ilipelekea kwamba hii Ijumaa ndio unaona kabisa haina kazi?
Hii
Mm.
Tuitoe.
hem tuitoe.
Kusema kweli kipindi hicho mimi nahama dini sikuwepo na sababu tu.
Mm. Mm.
Labda ni Mungu aliamua tu pita njia hii hapa. Kwa sababu mimi nilianza kujiunga na Ukristo au kuanza kujua dini labda hii hapa kutokana na marafiki zangu.
Pita njia hiyo.
Mm.
Nikawa naenda huko kutokana na nini na marafiki zangu, kwa sababu wana wanaenda hivi, ngoja na mimi nifanyeje?
Mm.
Uende.
Kwa hiyo nikajikuta ile kutuimbisha imbisha nini, najikuta saikolojia yangu inapokea vile vitu, nafurahia.
Mm.
Alafu nikienda msikitini nahisi kama naboeka hivi.
Bweka.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba huku mbona kuna raha nyingi. Naelewa vizuri. Kwa hiyo nilitoka huko bila sababu.
Mm.
Siwezi nikasema bila
Sema na watoto nini?
Watoto.
Tunajua watoto fulani hivi yani.
sio
Bwana Yesu asifiwe. Ah, amina.
Amina.
sio huko sasa.
Ah.
Lakini huko bado.
Sio huko. Huko bado.
Huko bado.
Huko bado.
Sawa. Wanasemaga kwamba kwa imani ya Kiislamu
Mm.
kuna wengi wanasemaga ni nzuri kwa sababu unafanya kile unachokitaka.
Mm.
Mm.
Muislamu anaruhusiwa kuchora tattoo
Hapo hapo kwenye wanne hapo.
wake hapo sasa ndo mara nyingi ambako masela lazima
Mm.
Mm.
wajibanebane
Mm.
Yani.
Mm.
kwa sababu na ukiangalia wanamuziki wengi ni Waislamu.
Mm. Ndio.
Sawa, ukija upande wa Wakristo, Mkristo hairuhusiwi kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Yaani ndoa sasa hivi ikishahalalishwa hiyo ni ndoa.
Mm.
Mm.
Ya, hairuhusiwi mwingine aingie pale.
Mm.
Na hairuhusiwi Mkristo kuimba Bongo Flava kama sijakosea.
Mm.
Sawa. Hivi wewe baada ya kukaa chini kuangalia kitu gani ambacho wewe unakiona kabisa baba kwa nini ang'ang'anie hii dini na sababu gani?
Anahisi ni kwa nini hataki kuchomoka huko.
Ni kwa nini hataki kutoka kwenye hii dini?
Yeah.
Sababu ana pisi za ku
Hapana, unajua nini?
Mm.
Mimi siamini kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu kufanya kila kitu.
Mm.
Bali ni watu tu wanajiruhusisha.
Mm.
Wanajirahisishia kwamba mimi naweza nikafanya hichi hapa. Kwa sababu ukienda kufuatilia dini ya Kiislamu kuna vitu ambavyo inavikataza. Unaelewa vizuri?
Mm.
Lakini kwa sababu yani wanaangalia vile vitu ambavyo unajua watu ambao yani hao sio wanakuwa sio Waislamu, sijui niwachukulie kwenye nanili gani. Kwa sababu Waislamu ukienda kuangalia yani sheria zao hazina utofauti sana na sheria za Kikristo.
Mm. Si Mungu ni yule yule.
Umeona?
Mm.
Lakini kuna Waislamu wengine umeona wana tabia ambayo ni za kwao, unaelewa vizuri, ambazo hata dini haiwaruhusu.
Mm.
Kwa mfano unakuta Muislamu yupo anamuita Mkristo kwamba huyu ni kafiri sijui nini, wakati dini hiyo dunia hairuhusu.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Hakuna Muislamu ambaye anaruhusiwa kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine bila kuingia kwenye ndoa. Lakini umeona?
Kabla ya ndoa ya.
Lakini wanafanyaga kutokana na mimi si Muislamu, kwa hata nikiwa na nyumba ndogo kule. Umeona?
Sio
Mnyama.
Kwa fresh kabisa, umeona?
mbaya. Yaani kuna ile mara moja moja sio mbaya.
Sio mbaya, umeona?
Bwana ameruhusu.
Mm.
Wakati dini hairuhusu. Na tena wanafanya makusudi, wanajua hii dini hairuhusu, lakini kwenye jamii kwa sababu sisi tunajua sisi Waislamu hata akioa na wanawake watano ina shida, lakini dini hairuhusu.
Mm.
Dini na yeye pale anafanya anajua hii dini hainiruhusu.
Hapa kuna namna nimezingua, lakini namna gani vipi inabidi nitumie kivuli cha dini kujificha.
Umeona?
Hapo hapo nasikia mara nyingi waga wanajificha kwa Suleiman.
Umeona?
Nabii.
Hiyo ni ya Suleiman penyewe kulikuwepo na sababu.
Mm.
Unaona? Suleiman alikuwepo na sababu.
Mm.
Unaona? Kwa sababu Suleiman mpaka amekuwa vile kulikuwepo na lengo fulani la Mwenyezi Mungu mpaka Suleiman awe vile.
Awe mzinzi.
Unaona vile hakuwepo mzinzi.
Tutumie tu.
Yeye alioa. Mbona?
Wanawake kama mia
Umeona?
Acha kabisa.
nasikia hivi.
Kwa sababu yule mwamba kwanza Biblia inatuambia alikuwepo handsome. Na haijawahi kutokea tangu kale ni zile mpaka hizi ya leo.
Acha. Mm. Mm.
Hakuna handsome kama yeye yule mwamba. Unaona?
Kama sawa. Mhm.
Ndio dini inavyosema na maandiko ndio yanavyosema. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo yule mwamba tangu utoto wake alikuwa ni mtu ambaye anamheshimu Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri?
Mm.
Na kipindi kile cha Suleiman ilikuwa sio makosa mwanaume kuoa wanawake wawili. Kwa sababu umeona?
Jamani, moto moto moto.
Moto.
Umeona?
Moto.
Yaani kwenye moto anaonekana alikuwa hajambo.
Unaona vizuri?
Mm.
Kwa hiyo yule mwamba yule alifanya vile kwa lengo fulani.
Mm.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa na akili au hekima ambayo alizopewa na Mwenyezi Mungu kumzidi yeye. Na maana sisi hizi hekima au hii akili tunayotumia sisi ni cha mtoto.
Mm. Ni ya mchongo.
Unaelewa vizuri?
Ni cha mtoto kwake yani.
Mm.
Yani sisi tumemegewa kidogo, lakini yeye alipewa
Yaani
Mm.
kabisa kwamba Mungu na subiria sasa kuna kwenda sio
alipewa uzinzi, uzinifu, Ukristu, soko.
Mm. Mm.
sio akili za kufanya hivyo.
Mm.
Umeona? Kwa akapewa vile vitu vyote. Kwa alivyopewa na ndio vitu ambavyo alikuwa anaviomba yeye kwamba Mungu naomba unijaze hekima.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ya kujua kufanya kazi yako. Na hivi vyote alikuwa anavifanya na huku akifanya kazi
Ya kwake.
ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
Yeah.
Unaona? Unaona vizuri?
Yeah.
Kwa yule Suleiman alifanya vile au wanayosema kwamba ikiwa ni kipindi hicho.
Mm.
Agano Jipya halijaleta mambo ya hivyo. Umeona?
Okay.
Agano Jipya ndio imekuja kutoa hayo mambo. Kwa sababu ukienda kuangalia hata manabii wengi unakuta baba zao walikuwa na wanawake wawili, watatu.
Mm. Mm. Okay.
Unaona? Kwa sababu kipindi hicho kabla ya Yesu ilikuwa ni kawaida.
Mm.
Kwa hata Suleiman kipindi hicho kufanya hivyo, umeona?
Mm.
Ilikuwa
Ni kawaida.
Kwa hivyo natamani kulijua hili pia. Kwa hivyo Wakristo wa sasa hivi hatuna shida na agano la kale. Tunatakiwa tuishi na hii jipya.
Hapana.
Mm.
Yote ni maandiko na tunatakiwa tuyafuate.
Okay. Kuna namna nimesikia umezi separate kwamba agano jipya lilikuwa halina hii, agano la kale ndo lina vitu kama hizo. Kwa hiyo kuna namna agano la kale linaweza lisiwe na umuhimu sana kwetu.
Lilikuja kuondoa hii. Au na nguvu ile.
Inatokana na wewe umelipa muda gani hilo agano ili kulielewa.
Mm.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mpaka wamekuja kuleta kwamba mwanaume asioe wanawake hao wawili, umeona?
Wawili.
Tukiingia kwenye kidunia, tukiachana mambo ya maagano.
Mm.
Ina maana wanamaanisha kitu kimoja. Ukioa mwanamke mmoja, unaelewa vizuri, basi kwenye uchumi wa sasa hivi una uwezo wa kumudu kuwahudumia wale watoto wako wale.
Mm.
Hiyo ni serikali sasa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na ni serikali kwa sababu hata mambo ya ndoa ni serikali.
Ni serikali
Ya kiserikali ya.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Kwa na wale watoto usipowahudumia wewe ina maana una dhambi.
Mm.
Unaelewa vizuri? Kwa kuepushana na hizo lawama na hayo madhambi, bora ukae na mwanamke huyu.
Mmoja.
mmoja
Unaelewa vizuri?
Kwa ndo ufumue mitoto sasa ya ku.
Hapo ni wewe. Unaelewa vizuri?
kwa mwanamke huyo mmoja,
Mmoja. Mm.
Lakini ingesema kwamba ni hiyo ile nani ya zamani iwe endelevu, kwamba mtu anaruhusiwa tu.
Mm.
Umeona? Basi Bwana Yesu asingekuja duniani. Yeye amekuja kuondoa vitu vya namna hiyo, kwa sababu zamani kulikuwa na masheria mengi kibao.
Mm.
Unaona vizuri kwamba ukinikosea, ukinitukana, ili nisamehewe na Mwenyezi Mungu, mpaka na mimi nije nikurudishie tusi.
Mm. Mm.
yale yale.
Unaona vizuri?
Jino kwa jino,
Ilikuwa ni sheria nani hiyo?
Umeona?
ngumi kwa ngumi.
Nikikutoa jicho.
Yaani kama mbwai mbwai.
Nikikutoa jicho tunaenda hapo kwa kuhani ili nisamehewe mimi. Na mimi na wewe unaruhusiwa kufanya nini? Kukutoa jicho.
Kutolewa jicho.
Mm.
Unaona vizuri? Hapo tumeenda kanisani kabisa, wananitoa jicho ili nisamehewe na mwana. Unaona vizuri?
Mm.
Kwa ndo kikao kikakaa mbinguni, akaona hiki kitu sio. Ngoja tufanyeje?
Mm.
Tukitoe. Na Bwana Yesu alivyokuja baada ya kujitoa kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya hawa. Na yeye alisema sijaja kwa ajili ya watakatifu. Nimekuja kwa sababu ya wauni. Umeona?
Mwanetu sasa hivi yani.
Akasema kwamba
Mm. Yesu amekuja kwa ajili yenu mwanangu.
akasema nimekuja kwa sababu ya umwamba.
Mm.
Umeona?
Yesu mwanao ujue.
Kwa mmeamua mteue mimi mwanetu yule.
Mwanetu yule ujue.
Umeona?
Basi ngoja tuishi naye.
Mm.
Aje kijiweni sasa.
Akasema umeona?
Mm.
Mbonaye kabisa.
Mm.
Akasema mimi nimekuja kwa sababu ya miamba fulani.
Mm.
Umeona? Na maana wewe ukimpokea kwamba ni mwokozi wa maisha yangu huyu mwamba, kwa utaishi.
Mm. Mm.
Naelewa vizuri. Kwa yeye akaamua afanyeje? Aje na hayo manani akatoa, ndo likaanza agano jipya.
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 Unaona vizuri.
Mm, nakuelewa.
Sasa agano lilivyoanza jipya likaanza na vitu vipya.
Vipya.
Unaona vizuri.
Mm.
Lakini lile agano la kale hatuwezi tukaliacha kutokana na nini? Kuna vitu ambavyo ukisoma agano jipya huwezi kuvielewa bila
Kusoma Agano la Kale.
Inabidi turudi nyuma kwenye maandiko sasa.
kwamba haya maandiko yanasema hivi, umeona?
Mm.
Ili uje uelewe ili andiko lazima usome ili hapa.
Mm.
Na maisha ya Kristo huwezi kukaa bila kujua hayo maagano yote, kwamba kwa sababu kikalia agano moja, umeona? Mtu anaweza kaja kwenye ubisha akakuuliza kitu kwenye Bible afu ukijui.
Mm.
Umeona? Afu kwa wale uelewa mdogo utasema mwana hii ya kwenye Bible hamna. Mbona muongo?
Mm.
Umeona? Kumbe lipo kwenye agano lingine. Alafu analo kwambia ukimsomea huko anaweza kusoma huku. Alafu ile neno analosema huku linakuja kupinga ile hapa.
Huku.
Mm.
Wakati ni Bible hii hapa.
Moja.
Moja.
Umeona?
Hiyo kitaalamu inaitwaje? Ni kwamba ni mchanganyo mchanganyo kwamba Mungu alitaka tusimuelewe mpaka tutumie akili nyingi ama nini?
Hapana.
Mm.
Umeona? Alitaka tuelewe kwamba kuna wakati mgumu na wakati mbaya.
Mm. Baya.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye maisha ya Mkristo huwezi ukatembelea mazingira mazuri siku zote.
Mm. Mm.
Lazima upitie na magumu.
Mm.
Japokuwa Mungu ni wa kwetu na anatuangalia sisi mara nyingi, lakini na magumu kupita kwetu ni halali.
Mm.
Ni halali.
Mm.
Kwa sababu huwezi kuwa imara kwenye imani yako kutokana na hujapitia maisha magumu.
Mm.
Unaelewa vizuri? Kwa sababu huyu akipitia maisha magumu, mimi nikiwa Mkristo nikapitia maisha leo. Unaelewa vizuri?
Mm.
Sasa huyu nitamfunza nini wakati sijui?
Mm.
Lazima na mimi nipite magumu ili nipate ushuhuda kumwambia huyu mwana kwamba ni hivi na hivi na hivi, ni mwana mimi nimepitia hivi na hivi. Umeona?
Mm.
Na ukiangalia mitume wa zamani walipitia magumu. Unaona? Hakuna aliyemaliza. Wapo wachache tu kama wawili hivi.
Kuna waliopigwa mawe ya.
Umeona? Kwa wote wale na wote ni watumishi wa Mungu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini wamemaliza hivyo wakati wanakuwa wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mm.
Na kuna wahuni wamekufa vizuri tu.
Mm, amekufa tu yani anazikwa kishujaa tu baridi yani.
Umeona? Fresh tu. Umeona?
Mm.
Alafu wengine wanakuta wanakuchukua wanakuweka kwenye pipa la mafuta. Weka wese pale unaunguzwa.
Wanakutia na
Unaona vizuri?
Kuna waliokaa kwenye tanuru la moto.
Umeona?
Mm.
Kwa ni kwamba ile inamaanisha kwamba hata ukiishi maisha ya Kristo sio kwamba siku zote utakuwepo hivi.
Mm.
Lazima upitie changamoto ili na wewe upate ushuhuda au mwingine apate ushuhuda wa kumwambia mwenzio, kwa sababu Mungu anachokiamini
Apate ushuhuda.
Mm.
anaweza karibu nafsi yangu mimi. Umeona? Mimi ni mtu kabisa, kwa mfano mimi ni mtu ambaye anamtumikia Mwenyezi Mungu na naona nipo kwenye haki na kweli. Umeona?
Mm.
Lakini Mungu mimi akaniacha mimi nife ili huyu mwamba aelewe kutokana na roho yake ngumu.
Ajifunze kitu.
Unaona vizuri?
Mm.
Kwamba hata huyu mwamba mbona alikuwepo hivi sasa amekufa hivi? Kumbe Mungu amefanya hivi kwa sababu hichi kitu ili huyu moyo wake ufanyeje?
Mm.
Umuelewe.
Utakasike.
Unaona vizuri? Ndio wanavyofanyaga.
Yeah.
Kwa sababu mimi nikishajua Mungu sinaga maana kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuzidi huyu hapa.
Yeye ambaye hajamjua.
Kwa hiyo Mungu anaweza kapitia mimi ili huyu hapa nielewe. Unaona kwamba mimi nipata tatizo, umeona?
Mm. Mm.
Nipambane. Huyu hapa sasa atakuwa anaangalia, wewe si Mkristo, atakuwa anaangalia. Lakini vile vitu vinavyofanyika kule, anakuwa na akili ya kwake ambayo inaenda na hisia za kwake kwamba huyu mtu kweli akwepo mtu wa Mungu. Naona vizuri.
Mm.
Na ndio maana watumishi wengi, manabii wa zamani wengi walipitia maisha magumu sana. Wengi.
Mm.
Wapo wachache tu, lakini wengi. Kwa sababu ukiamua maisha ya Ukristo umeanza vita.
Mm.
Vita kubwa sana na shetani.
Umeona? Na shetani hawezi akaja kabisa pa.
Pa, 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 pa.
Lazima atapitia.
Pa.
Kuna mahali anazungukia.
Lazima sana. Wale sasa hawezi kupitia kwa watu ambao hawakujui.
Mm. Mm.
Ndio kibaya cha shetani.
No.
Anapitia kwa wale ambao wanakujua. Wale wale ndio wanakujua.
Mm.
Kwa mfano mtu anakuja kama hapa, akamwambia wewe, afu siku hizi zote unatania sasa unajifanyisha vipindi vipindi, anapita na hivi vitu vyote.
Vyote.
Mm.
Unaona vizuri? Ili uwe na nini? Huyu mama vipi? Ukinyanyua kibao kumpiga, na maana imani yako wewe ipo kwenye kipimo hujui.
Mm.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo Mungu akipita hivyo, umeona, nataka wewe ujifunze kwamba kuna nyakati ngumu. Unaona vizuri?
Mm.
Inabidi ambaye nimwite.
Mm.
Hizi siwezi kabisa, ni siwezi. Ngoja
Nimwite Mungu anipambanie. Okay.
kwa hiyo inakuwa hivyo.
Tuliokoe, ngoja kwanza mimi nataka kuna kitu nataka nijue.
Mm. Eh.
Maana mmeshaniteua kwamba mimi ndo yule ambaye natakiwa niokolewe. Au sio?
Mm.
Tutohane hapa. Kuna msemo fulani umekaa kwamba pia mchungaji umedai kwamba kupitia mchungaji ndio maana waumini waonyeshe njia.
Mm. Mm.
Sasa kuna ile sentensi wanasema kwamba mchungaji akiomba gari anachangiwa, muumini akiomba gari anaombewa. Tutoane sasa huko kwa sababu hapo
Ili uende kanisani.
mchungaji ameshaomba kitu, lazima fungo yake la 10 liwe pale.
Mm.
Ndio.
Mimi muumini sasa nataka gari, kuna mkono unakuja juu pale.
Inabidi maombi yafanyike.
Tutoane sasa kwenye hii imani hapa.
Sawa. Ni sawa. Unajua hiyo inatokana na umeingiza kinamna gani. Kwa sababu mimi kitu ninachokielewa, mitume wa zamani ambao ndio makuhani walikuwa watoki kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Naelewa vizuri.
Mm.
Walikuwa wanaishi makanisani, humo humo makanisani.
Mm.
Chakula ambacho walikuwa wanakula ni waumini.
Mm. Okay.
Unaona vizuri?
Mm.
Akitaka kwenda sehemu fulani ni waumini ndio wanahusika.
Mm. Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo sasa ile kitu ya kusema kwamba mchungaji akiomba kitu fulani apewe na muumini akitaka kuomba kitu fulani aombewe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yale niseme ni kwamba ni makosa tu.
Ni makosa.
Mm.
Umeona? Ni makosa.
Mm.
Sema nataka kuyahalalisha kutokana na wanaweza kalinganisha nayo matokeo ya zamani.
Mm.
Unaona vizuri? Lakini ni makosa. Unajua kwa nini ni makosa? Kwa sababu sasa hivi Yesu alivyokuja alivyoondoa hivyo vyote.
Sijui. Mm.
Ndio.
Umeona? Ina maana na kuhani anaruhusiwa kukaa nyumbani kwake na mke wake. Unaelewa vizuri na wanaye.
Mm.
Umeona? Lakini zamani alikuwa haruhusiwi, na maana makazi yake yalikuwa ni kanisani tu.
Kanisani tu ya.
Unaelewa vizuri? Lakini sasa hivi anakaa nyumbani. Na maana kama anakaa nyumbani anaruhusiwa kufanya anachokitaka kule nyumbani na kutafuta vyote.
Mm.
Vyote.
Umeona? Lakini anataka atafute nyumbani na aingie kanisani atafute. Sasa hiyo kuingia kanisani kutafuta, hiyo ni nini? Ni naweza nikasema kwamba ni kinyume na maandiko yanavyosema. Umeona?
Mm.
Lakini tukiangalia Yesu mara nyingi yeye ndo alikuwa anatoa kwa sababu alikuwa kama mchungaji au alikuwa ni mchungaji kabisa. Kwa hiyo kuna ile Yesu ametembea na watu kama buku, wote waligawiwa mikate. Yeye ndo aliitoa. Na lakini nadhani kwamba na yeye walimlipa kifo.
Mm.
Unaona? Sawa.
Eh.
Tuizungumzie sasa kwa wachungaji ambao wao kazi ni kupewa.
Mm. Mm.
Fungu la 10 lazima unakuta kuna mchungaji asipoliona fungu la 10 watu wa kulitoa.
Mm.
Kuna wengine wanashikaga maiki pale. Oya, anaona kabisa kanisa limedorola, fungu la 10 linaanza
Eh.
Hamna.
kuzorota.
By the way, kuna clip niliyokutana nayo, kuna mchungaji ilikuwa ni muda wa sadaka, watu wameanza kutoa sadaka, alivyoangalia kwenye kikapu kuna namna sadaka haikumridhisha, ilibidi awarudishie wote bana, kila aliyetoa sadaka aje achukue sadaka yake arudi nyumbani. Ni clip ambayo nimekutana nayo mjini YouTube kwenye pita pita zangu huko mtaa mmoja hivi.
Na hiyo lazima wewe ina ukweli ndani yake.
Yeah. Hii imekaa vipi?
Haimaanishi kwamba maklipu yetu tunayoona kwamba ni uhalisia.
Mm.
Kuna vingine ambavyo watu wanafanya tu ili mradi kuelimisha.
Mm.
Umeona? Anaweza akawa amefanya hicho kumaanisha kitu fulani.
Mm.
Umeona? Lakini inaweza katokea Pengine, umeona?
Mm.
Kwa hiyo ikitokea hivyo inatokana na ile imani yake imemwambia kufanyaje.
Mm.
Unaona vizuri? Mtu anaweza kufanya hivyo kwa imani fulani.
Mm.
Unajua sio kila mtu anayesimama pale madhabahuni kwamba huyu naye ni kuhani au ni mtumishi.
Mm.
Unaona? Kwa sababu anaweza kawa ni askofu lakini hajui kuhubiri.
Mm.
Neno analo kabisa lakini hajui kuhubiri. Hana ile karama ya uinjilisti, hana kabisa.
Mm.
Umeona? Lakini ni kiongozi. Umeona? Akiingia pale anaambia leo siwachoshi. Ngoja tuangalie. Umeona? Anaenda na dakika.
Mm.
Huo sio hana karama ya uinjilisti.
Mm.
Mwinjilisti hana mpaka.
Mzee sana anatakiwa aongee
Aongee.
Pale Roho atapomwambia kwamba bana hapa tayari inatosha.
mpaka inatosha.
Ndio pale unaweza kukuta umekaa kanisani, ibada mmezoea inaisha saa na saa 6. Mtu anakuja naanza mahubiri mpaka saa 8 hajamaliza. Yaani hana ile akisema kwamba wewe tumalizie sehemu fulani kifungo fulani.
Mm.
Ukilisoma sasa kaanza kulitafsiri. Anasema tusome na sehemu fulani.
Jinsi gani?
Umeona?
Mm. Jinsi gani? Kwa jinsi.
Umeona? Umeona?
Mm. Kwa jinsi ni baba yako, ni mama yako,
Ni baba yako. Ni mama.
Umeona?
ni nani?
Ko yule ni mwinjilisti yule.
Alimtukana? Eh.
Umeona? Yule ni mwinjilisti, lakini kuna mtu ambaye hana karama ya uinjilisti.
Mm.
Akiingia pale na ujue sasa ni dakika 2. Watu anakuambia akifika kwanza atawaambia nikiwaangalia nyewe sura zenu nyinyi wote tayari.
Mm.
Kwa sababu hakuna kitu nitakachokisoma hapa ambao hamkijui.
Amkijui.
Kwa hapa tunakumbushiana tu.
Mm.
Umeona, tunakumbushiana. Lakini hajui mle kanisani kuna wengine ambao wakitoka pale kanisani usimuulize.
Ndo mara ya kwanza wameingia pale ya.
Kwa hiyo hapo anakuwa sasa anafanya kama ualimu, sio uchungaji.
Mm.
Kwa sababu mwalimu si anafundisha kila siku.
Umeona?
Mm.
Umeona?
Ina maana kuna vitu lazima uwe navyo.
Umeona?
Lakini mchungaji ni anatakiwa bana, unajua bana, mimi nikiangalia enzi hizo naenda kanisani.
Mm.
Enzi hizo.
Unajua bana, enzi hizo naenda kanisani. Unajua bana, kuingia kanisani ni upako.
Mm.
Kwanza Mungu mwenyewe ndo anakuambia bana, ukasome sura hii hapa ili watu na uwaeleweshe hivi.
Bana, nenda bana.
Kwa hiyo unakuta pale kama ulivyoongea, mtu akishakuwa pale madhabahuni anakuwa na upako fulani kiasi kwamba lile neno moja linasababisha mpaka masaa mengi anaenda, alafu mtu unaelewa.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Lakini kuna mchungaji mwingine akikupandia stage atasoma maneno nani sura zile 10 hata 15 na ukashangaa bado tu simuelewi, natamani nitoke.
Mm. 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 Nani bado simuelewi.
Umeona?
Unaona? Unajua kuna sasa hivi Wakristo wapo tabaka nyingi. Kuna Wakristo wengi ambao wakiingia kanisani kwamba asipohubiria fulani, huyu ni kupoteza muda tu. Yule amesema ndio yule amesema maango, yeye toke kwanza nje.
Mm.
Yule najua kumaliza sio sasa hivi. Umeona?
Sio sasa hivi, yeah.
Kwa ukishajiweka kwenye imani hiyo au kwenye tabaka hizo, namna kwamba akisimama yule ambaye humtaki, huwezi kuelewa.
Mm. Mm.
Unajua mpaka uelewe kitu ni yule mtu ambaye amesimama mbele yako, mpokee kwanza, umwamini kwamba huyu mambo yuko vizuri, ngoja nisikilize.
Mm. Mm.
Lakini ukishajiwekea kwamba ni yule mwamba, yule hata nikitoka nje naweza nikarudi hajamaliza.
Mm.
Hajamaliza.
Na maana hata ukikaa utaona kama si nimesema huyu jamaa amalizi sasa hivi.
Mm.
Na maana hutovielewa, utakalia tu muda wako, yani umeona?
Mm.
Ndio ile pale unaweza kutoka hiyo zebu moja unaenda zebu nyingine. Ukifika zebu jingine unakuta
Tutatafuta zebu la saa 6 sasa hivi.
Mm.
Ndio tunatoka.
wakiongea mahubiri, mbona kama naelewa hivi?
Mm.
Umeona? Kwa sababu wale watu hujui tabia zao. Umeona? Hujui kwamba huyu anakaa masaa, huyu anakawiza, huyu anawahi, umeona?
Mm.
Sasa hawa watu mbona kama naelewa hivi? Umeona?
Mm.
Lakini na hapo ukikwambia ukae mwaka mzima au miaka miwili, lazima wale watu utajua tabia zao kwamba huyu jamaa akianza lazima apige masaa.
By the way, kuna group moja ipo Raston. Kuna siku moja ilikuwa nasikiliza voice note ambayo ilitumwa. Jamaa kabla ya yote alisema naomba niongee kwa machache. Si leo sitaongea sana. My friend alituma voice 5 zenye dakika 7 7 8 kwenda hivi.
Hataongea sana.
Hapo hapo ndo unaambiwa ndo hajaongea sana.
Kwenda juu.
Hapo ndo wameongea kwa
Mi
Anyway, ngoja nichukue hili kipindi tunalizungumzia hili swala la sadaka. Nikupe mfano. Kuna kanisa moja ambalo walikuwa wapo kwenye ibada, katikati ya ibada ukafika sasa ni muda wa kuchangia, kwamba ile harambee. Harambee ilikaa kama dakika 15. Kulikuwa hamna mtu aliyejitokeza kwa ajili ya kutoa. Baada ya hapo wapo kwenye kipengele kingine, wakaingia majambazi hapo kanisani. Wakaja kuvamia pale, oya mabunduki, oya, toeni kila mlicho nacho.
Ndio.
Tunachokihitaji hapa ni pesa.
Huwezi amini kwenye ule mchakato nini wa kukusanya zile pesa na nini na kila kitu, ilikusanyika kitu kama milioni 6 na laki kadhaa hivi. Alafu wale majambazi wakazichukua zile sadaka wakaenda kampa mchungaji, bana, hii hapa ni sadaka, chukua, tumeitoa sisi. Nani ana nafasi kubwa kwa Mungu? Hawa ambao walikuwa wamehifadhi hizi hela, mchungaji au hawa majambazi?
Ya, mimi ninachokiamini kwamba kutoa ni moyo. Unaelewa vizuri. Na ukipanga bajeti ya kwako nyumbani kwamba mimi hii hela hii hapa, umeona? Kwa sababu unaweza kupata hela ukatoa ukasema hii hela ni ya kikumi, hii hela ni ya issue fulani, unaona vizuri? Hela unayoruhusiwa kuitoa kama sadaka ni ile hela ambayo ipo nje ya bajeti. Unaona vizuri? Nje ya bajeti kwamba nina 100,000, nina kikumi cha 10,000. Unaona? Kwamba hii 10,000 ndo hii 100,000 ndio mtaji.
Ipo nje.
Unaona vizuri? Kwa ukisema utoe 100,000 ambayo kuna mtaji, tayari umefanya dhambi. Na Mungu hapendi. Unaona vizuri? Na unaruhusiwa kutoa sadaka ikiwa hauna kitu cha kutenganisha na Mwenyezi Mungu. Unaona vizuri? Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwanza majambazi walifanya kosa. Unaona vizuri? Kwa sababu mle mle kulikuwepo watu ambao walikuwepo na mitaji yao au walikuwepo na hela za watu au kuna issue za kwao ambazo walikuwa washazipanga labda au bajeti za mchana za kula, sema nikitoka hapa naenda napita kinywaji sehemu fulani tunaenda kunywa nyumbani na watoto au na familia, umeona, au kula. Unaona vizuri? Kwa hiyo ile hela ukipita nayo ukisema nimtolee Mwenyezi Mungu tayari unakosa. Kwa sababu wewe mwenyewe ukitoka pale lazima utakuwa na mawazo ya kusema sasa nitakulaje? Unaona vizuri? Umekufuru. Umeona? Tayari umefanya dhambi. Kwa hiyo mtu akitoa akipata 100,000, ndio maana nakwambia kikumi ninakuwa ni 10,000. Unaona vizuri? Kikumi ni 10,000. Ina maana ukizidisha hata ukafanya 11,000 ni dhambi. Sasa Mungu kweli amenibless, ninatakiwa nitoe 11,000. Ukatoa 11,000 wakati imeandikwa ni 10,000, umefanya dhambi. Ina maana hicho kikumi chako ni zero.
Hujafanya chochote.
Hujafanya chochote. Unaelewa vizuri?
Okay.
Huenda sasa hao watu walikuwa wametoa kulingana na
KASACO TV, we make it happen.